Mwandamanaji anapokuja barabarani atuoneshe nia, anaandamania nini barabarani. Sasa wewe unaandamana barabarani, unatoka barabarani unaingia mtaani, unaanza kubomoa maduka. Kuna watu walipewa kesi kwa sababu waliunganishwa, umekamatwa Igoma, ukakamatwa pale, unakuja kuunganishwa na kesi ya watu wa Mkolani. Watu wamefunga maduka, wameenda kulala, wewe unakuja kwenye duka la mtu for the way, unakuja kwenye duka unalazimisha uvamie duka la mtu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Amina Mwakilagi, mama unapambana sana, na hii ni kata yako na ni wilaya yako. Tunakuomba sana mamangu, sisi ni wananchi wako na wewe pia ni mwanazengo wetu. Tunaomba tupambanie hayo mambo yaishe, kwa sababu saizi kwenye ofisi ya Kasese hamna huduma, ofisi ya mtaa wa Ibanda hamna huduma, ofisi ya Utemini hamna huduma. Haya sasa, una shida sasa, unakwenda kumdhamini mtu, mmepigana na mke wako, mke wako akusamehe mahakamani, barua unaipata wapi? Mama yangu, ninakuomba kwa upambanaji wako kama Mama Samia wetu. Mimi nililazimishwa kufuta wino, niliulizwa swali, umetiki? Mbia hey, umemchagua nani? Samia. Nani makamu? Na huyu nani? Nchimbi. Diwani wako Jumakea. Na kuomba kwa sababu tunakufahamu Chogeo, futa. Nilichukua jiwe, nikachukua mafuta ya taa, ikakataa, mkono huo hapa. Lakini hayo mambo wanatufanyia mamangu, na kuomba, mimi nilikwambia Mwakilagi, mimi ni kamanda kweli. Haya mambo tunajua wanayofanya hayo mambo wako hapa hapa, na waliotoka kule kutoka Usiri Igoma waliungana na watu wa hapa, na wao wazazi waliowazaa wa vijana wako humu humu, lakini sasa wanashindwa kuongea. Ukisema unakufa kufa, mbona Yesu alikufa? Jamani,
Hakuna atakayebaki, hayupo.
nani atabaki? Kila mtu ataenda kwa wakati wake. Sema tunachelewa kufa tu, ila kufa kuko pale pale. Jamani, hawa wote waliofanya uhalifu wako hapa, wanasikiliza mkuu wa wilaya anaongea nini, na siku hiyo tarehe 9 mtafanya nini? Jamani, na waasi, mimi ni mwananchi mwenzio. Kesho mama walikuja nyumbani kwenye ofisi ya Utemini. Sasa kuna mmoja alikuwa anarekodi picha, anawapiga picha. Sasa nilikopanga na ofisi ya yule mtaa ni karibu. Walikimbia, yule jamaa alikimbia mpaka ofisi kwenye choo. Ile mlango wa yule mama ulivunjwa, yule jamaa wakafika wakamuua, wakamtoa pale wakaenda kumuulia kule mbele. Sasa hayo maisha unamuua mtu kwa sababu haya, tuambie unachoandamia ni nini? Unaandamini, unasema Mwakilagi sina kazi, nipeleke pale nipate hata bustani kupalilia. Mama anakupa kazi, unafanya maisha yako. Sasa unakuja kuua watu ambao hawajafanya chochote. Leo uko mtaani, bado unataka maendeleo. Nini sasa unafanya?
Mimi naitwa Lilian Wanjara, nakaa Mnyahingi. Mimi nina ushauri pia kulingana na viongozi wetu wa serikali ya mitaa pamoja na mkoa na wilaya yetu ya Nyamagana, na hasa Mkolani hii tunaoishi sisi. Ushauri wangu unaenda sasa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hasa upande wa jeshi la uhamiaji. Mimi kwa ushauri wangu ningependa kuona kwamba hiki kinachoendelea pia, kama ulivyosema mwanzo kwamba mtu mgeni hana cha kupoteza. Tumekaa tukiona mara nyingi, hasa kwetu kule Nyahingi, kumekuwa na vijana ambao kuna muda walitusumbua sana mpaka uongozi tulijaribu kuwashauri. Kijana anakuja, wengi unakuta ni mtu ana labda anafuga ng'ombe, analeta vijana wa jirani, siwezi kuwataja. Wale ni wanakuwa ni wafugaji, labda ni wanachunga zile ng'ombe. Lakini tunapojaribu kuambia jamani, fanyeni kazi zenu kwa 1 2 3, wanayokujibu na wanakuwa mpaka na silaha. Yaani ukimwambia tu kwamba naomba usifanye 1 2 3, anakuambia mimi sioni ajabu kukuondoa. Yaani si mara tatu wala mara mbili, tunawaambia mpaka viongozi. Sasa mimi najaribu kupata picha hata wakati mwingine hata wao pia, kwa sababu wale wenzetu wanaweza kaja mmoja leo, baada ya wiki wamekuwa watano, wamekuwa sita mpaka 10.
Mimi nilikuwa naomba tu baadhi ya viongozi wa mtaa pia waliangalie hili. Vijana wengi wanaweza kuwa, wengi tunawaona, wengi wanakuwa sio wa hapa, wengi wanakuwa sasa wale hawana cha kupoteza. Wale wanaweza wakaambiwa tu kwamba tukinukishe hapa, tufanye hiki. Mfano tu kama siku ile kule Nyaingi, mtu anakuambia mimi sioni cha kupoteza, sasa nikakuua, anatoa mpaka kisu, anataka kisa tu kumwambia usilishe mazao yangu. Na ni watu ambao sio wa hapa, wakiongea kabisa Kiswahili chao sio wa Tanzania. Kwa mimi nilikuwa najaribu kuomba tu kwamba viongozi wetu wa serikali za mitaa wajaribu kuliona hili, na sisi wenyewe tunaoishi huko mitaani tunaowaona tujaribu tu hata na viongozi wa serikali za mitaa kuwaona hawa watu ni vijana ambao kabisa wapo na hawana shughuli zingine zaidi ya kuchunga ng'ombe, na si mmoja, unakuta umefika leo ni wawili, wengine ni watatu.
Nikuombe mkuu wa wilaya, ziara hizi zisiwe tu mwanzo kwa sababu ya matukio ambayo yamejitokeza hivi karibuni, na badala yake mikutano yetu ache kuiona. Ninaomba kwa heshima kwa kata yetu ya Mkolani, kwa niaba ya wananchi, mikutano hii iendelee ili tusije tukatengeneza zaidi na tukawaachia vijana katika kutoa maoni na kero zao ikaendelea kuwa kwenye mitandao, bali tukutane kama hivi, maoni yetu na kero zetu tuzungumze hadharani kwa niaba ya kulijenga taifa letu.
Tushikamane, tuseme hapana. Nimewatoleeni mfano mmoja hapa kwamba mtu tu akigongwa hata na gari hapa, si mnajaa? Safari tusiruhusu. Nyinyi wananchi mkitoa ushirikiano, hakuna wakuja kutuzingira hapa. Ndio maana nimeomba ushirikiano kwamba tusiruhusu hao wachache walioko mtandaoni, kwa sababu hata ukiingia mtandaoni, wangapi wako mtandaoni? Sasa wawepo wanaosema wataleta vurugu na kuchoma mabajaji, na tuwepo tunaosema bajaji hazichomwi. Wapi watashinda? Tutakaoshinda ni sisi, kwa sababu sisi ni wengi kuliko wao. Ndio maana nimekuja kuwaondoeni woga na hofu, kwa sababu haiwezekani vijana wadogo saizi hii ameshika jiwe anataka kuja kuchoma bajaji yako, na nyie mko hapo wengi tena watu wazima, eti mnashindwa, mnamkimbia huyo kijana. Ndio maana nasema matukio yalitupata kwa sababu baadhi ya wananchi mlikaa nyuma, lakini baadhi ya mitaa, baadhi ya bajaji, baadhi ya bodaboda, baadhi ya wenye magari waliosema hapa ni marufuku hawakukanyaga. Si mzee mmoja hapa akatoa ushuhuda peke yake pale, aliwasambaratisha. Walianza kung'oa sio kitu gani, akasema ni marufuku hapa, si waliondoka. Tushikamane. Lakini mkisema mimi peke yangu na jeshi langu la polisi, uongo. Lazima tushikamane, kwa sababu hao ni wachache na hao nyinyi ni wengi kuliko wao. Lakini mnavokaa nyumbani eti mnawaogopa vijana wadogo hao wachache, matokeo yake mnawapa nguvu. Tumeelewana? Tunawapa nguvu, tushikamane. Na nikasema kuanzia sasa, hata walioko mtandaoni, kuna magrupu mpo, unamuona kabisa mtu anachochea kwenye grupu lenu na unamfahamu mtaji. Hao wanaochochea tuambieni sasa hivi, kwa sababu wengine wanajulikana, mko kwenye magrupu ya bodaboda, unamuona kabisa miongoni mwa hao bodaboda kuna mchochezi mmoja na anajulikana. Tuambieni jina lake tumtafute mapema, maana bora kuzuia kuliko kuja kupambana. Tuzuie sasa, kwa sababu wanaotaka kufanya hayo mambo tunawajua na wanaishi na sisi, na hata siku hiyo waliungana na hao wahalifu kufanya vituko hivi, kwa sababu hao wahalifu hawakuwa wengi kuliko sisi wenyeji. Kwa hiyo kaka yangu, sisi nimeshakwambia, sisi tumejipanga. Tumejipanga, hatutaki kuona bodaboda inachomwa wala bajaji inachomwa. Lakini usiweke mikono nyuma ukasema kazini ya mkuu wa wilaya.